Juzi nilikuja nikamwambia Yanga ya Okello, Yanga ya Pacome Zouzoua, Depu ni Yanga ambayo ni ya moto.
Yanga ya Depu.
Nyie mkacheka, nikamwambia mimi Yanga naenda kucheza finali. Ila mimi nimeambia listi zangu unapokuja hapa ninazozungumza muwe nazitunza.
Finali gani?
Klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya, yani jana unaona mpira uliocheza jana? Jana ni ujumbe ule. Ndio maana juzi niwaambia sisi wachezaji na usajili sio wachezaji wa kucheza ligi ya ndani. Yaani hawa tumewasajili special kwa klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo ndio maana unaona jana wameingia kufanya mazoezi. Ile ilikuwa sio mechi. Jana sisi tulikuwa tunafanya mazoezi. Sio
Kuna kipimo cha ligi ya mabingwa. Kuna kipimo cha ligi ya mabingwa Jofu.
Kisha kipimo. Brain, kipimo sikuja hapa. Alikuja Farabati.
Farabati.
Tukaja meza hii tukachambua. Tulivyomaliza mechi ilikuja uchambuzi gani? Yanga aliondoka na ushindi. Si ndio? Kwa hiyo tunafuata hali hali. Baadaye tutarudi meza hii. Anazungumza atakuja kuzungumza hapa. Yaani hiki kinaonyesha shairi zaidi kwamba ukishakuwa na viongozi bora lazima utapata kitu kilichokuwa bora. Hata baba ndani ya familia ukionyesha ukakamavu, familia watoto watanyoka na vitu vitaonekana bora. Hiki kitu sio kwamba kinakuja hivi hivi. Na ndio maana majirani unaona kila siku wanalalamika. Wanacholalamika ni kuanzia wapi? Wanalalamikia viongozi kwa sababu taasisi yao ni mbovu.
Okay.
Young Africans kitu ambacho sisi tunakipata tunajivunia ni kuwa na uongozi bora. Wewe ukimtaka Okello, watu wanaenda kupiga naye picha, watu wenye hela wanaenda watoa hela, Okello anakuja kucheza Yanga.
Nyi hamdai 10%.
Sasa tudai.
Hamdai 10%.
Yaani uzuri si kiongozi wetu Engineer Hersi. Yeye huwa anatembea na mkoba wa fedha. Yeye atembei kwa maneno, anapofika pale hela zinamwagwa mezani, watu wanaongea wanachohitaji. Kwa hiyo kinachoendelea ndani ya Young Africans ni kitu kilichokuwa bora.
Okay, Kevo.
Kwa hiyo Brian, ninachotaka kukwambia, Young Africans anacheza nusu finali klabu bingwa au finali.
Finali. Kevo.
Niambie ndugu yangu.
Yanga mnatishia amani, si wengine wapinzani tusilete timu uwanjani. Kama vichapo ndo hivi.
Na pale jana kwenye mechi ya jana ni maelekezo, kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa. Na jana tuliamua kuja na staili ya PDD. Sasa ukiacha ile staili ya PDD ambapo utamkuta Pacome, Dube na Depu, tuna utatu mwingine ambao unaitwa D effect.
Na Depu.
Hiyo D effect ya jana ilifanya kazi kweli kweli.
D effect.
Kuanzia kwa Dickson Job kuja kwa Damaro, pembeni yake kuna Duke Abuya, mbele unamkuta Depu na Prince Dube.
Okay. Damaro.
Hii D effect jana imehusika kwenye magoli. Job aliassist, Duke alifunga, Damaro alifunga, Dube alifunga, Depu alichukua majukumu yote mawili.
Alifunga.
Alitumia dakika 10 kufunga na kuassist, takwimu ambazo huzipati kwa mchezaji yoyote wa Simba.
Na kuassist.
Mchezaji kama Kibu Dennis tumemwona amecheza karibu nusu msimu sasa hizi, lakini zile namba za Depu za dakika 10 ni ngumu kuzifikia.
Kevo, kwa nini Simba? Kwa nini Simba? Mbona sio Azam wala Singida?
Sasa ndio mnadai nyinyi ni washindani wetu wa karibu. Nikapitia tena statistics za Allan Okello. Wengi walikuwa wanauliza mbona hajafunga wala hajaassist kwenye mlima wa magoli yote.
Okello. Na magoli.
Nikaangalia ni mchezaji ambaye ame create chance mara mbili, amepiga key pass moja, ame intercept karibu mara 3 mpaka mara 4.
Ndio.
Nikaja nikaangalia pia shoot off target amepiga 2, on target amepiga 2.
Kuna goli la Depu. Yes.
Ni takwimu ambazo tokea msimu umeanza Budo Mutale hajazifikisha kwenye mechi zote. Sasa sijui unanielewa tunavyoiongelea hii Yanga. Hii Yanga bwana, tumeamua kuja kivingine na tunataka to make statement. Kwenye ligi tuliwaambia tunashiriki kwa sababu biologically sisi ni Watanzania, lazima tushiriki ligi ya Tanzania.
Lakini sio hadhi yenu.
Lakini level zetu sisi ni kama hivi tunavyoenda kucheza na Al Ahly, Pyramid, Mamelodi, Wydad Casablanca, kwa sababu ndo watu ambao tunavari nao.
Yeah.
Kwa mfano mtu aliyokuwa juzi Meja Jenerali Isamuhyo na aliyokuwepo jana KMC Complex, anaweza akasema ni ligi mbili tofauti.
Isamuhyo.
Ya Isamuhyo ina ushindani, ya Yanga haina ushindani. Kwa sababu gani?
Ina ushindani.
Yanga tuko kwenye top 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 notch ya wachezaji wenye viwango na ubora ndani yake.
Nimekusikia juzi unazungumzia kwamba hali ya kujiamini kwa wachezaji, kujituma, upambanaji. Simba ilikuwa inakosekana, Mtibwa alikuwa anaionyesha.
Of course, umeona kwa mfano saizi Simba wanazidi kusajili, lakini kama watasajili wachezaji ambao hawatapewa exposure kwenda kupambana uwanjani, ni sawa sawa na bure.
Ni
Tunajua ubora wa Nixon Clement Kibabage, tumeona wachezaji wamekuja wazuri.
Of course, yeah.
Agustino Kajefa amekuja Tanzania ni MVP material. Budo Mutale amekuja ni MVP material. Debora Fernandes Mavambo amekuja ni MVP material. Lakini hawapambani. Kwa mfano kwenye hiyo mechi ya juzi pale Isamuhyo, wachezaji wa Mtibwa ya Manungu Turiano wanavyopambana, unaweza ukasema wao ndo wachezaji wa Simba. Alafu kiwaangalia wale kina Budo, kina Nambi Kamara, kina Mligo, unaweza ukasema sasa wale ndo wachezaji wa Mtibwa. Hakuna upambanaji. Na kwenye mpira wa miguu kama upambane huwezi ukashinda mechi ya mpira wa miguu. Kwa wao waendelee kusajili. Nimeona tena wanataka kurudisha wastaafu. Timu inaendelea kuwa tasafu. Mwaka jana tuliambiwa wanatengeneza timu yenye vijana wadogo
Duka.
Wadogo,
kuzingatia umri. Sasa Nimeangalia leo kwenye makabrasha wakati Clatous Chota Chama ana sign Simba ilikuwa ni 2018. Sasa unajiuliza huyu mchezaji anakuja sasa hizi 2026 anakuja kuongeza nini kwenye kikosi? Na kilichoniuma zaidi, nasubiri nimuone admini huyu anafahamiana na watu wa Singida.
Singida.
Admini atuhabarishe huyu Clatous Chota Chama ni yale yale makubaliano ya bure au ni wametoa fedha kidogo wameenda kwenye timu yao.
Ameenda bure. Wamevunja mkataba.
Lakini tena kinachoniumiza zaidi, walisikika watu wanasema Singida iko kuinufaisha Yanga. Lakini kwa sasa hizi kwa mahesabu ya haraka haraka, Soa walipewa, Kibabage wamepewa, Chama umeona, Kagoma tunaona mpaka alikuwa na mkataba na Yanga, lakini waliforce aende Simba bure.
Bure. Bure.
Wachezaji kwa nini hawa wanaenda Singida lakini wachambuzi wanang'ang'ania Singida ni Yanga? Kwa nini?
Kwamba Singida na inufaisha Yanga. Lakini hawa bure wanaoenda hawazungumzwi.
Sasa mimi naona kabisa muda unavyozidi kwenda, sasa wachezaji Simba watakuwa wanakuja pale Singida kufanya trial, wapimwe alafu waende Simba.
Kwamba inakuwa academy.
Yaani timu zishakuwa makubaliano ya bure sasa hizi.
Okay. Kevo, haya matokeo kwanza natoa picha gani kuelekea kwenye mechi nzito zaidi ya Al Ahly? Wakati msimu unaanza, Yanga hakupewa nafasi kubwa zaidi, ila Simba watu walikuwa na matumaini. Lakini game ya kwanza tu imechezwa pale Zanzibar, tayari mitizamo imebadilika. Au Yanga anatishia, Yanga anatishia, Yanga anatishia, na haikuwa ushindi wa goli moja, ila discipline ya team overall. Unaona kabisa kulikuwa kuna kitu kikubwa sana. Ugenini na Jessica Bailey, mtu anaokota alama moja. Leo tunaizungumzia Yanga ambayo imebadilika asilimia kubwa sana. Hatukauntisha mapinduzi, sijui ubingwa na nini. Tuangalie hizi game ambazo of course seriously. Picha gani tunaipata kuelekea kwenye mechi ya leo? Ninyi kama mashabiki.
Of course unapoenda kucheza na Al Ahly huwezi ukakiangalia kiwango cha Mashujaa uliocheza nao ukawafunga sijui 6 7 mpaka 8. Al Ahly unaenda kukutana na wachezaji wengine ambao wana quality kubwa kuliko wachezaji wako.
Daraja la juu sana.
Kwa mfano jana tu ukiangalia mechi ya Mashujaa na ukaichukua ndio mechi ambayo utaenda kucheza na Al Ahly, unaenda kupoteana goli nyingi. Lakini mimi ninachofurahishwa zaidi ni ujio wa huyu kocha mpya wa Yanga, huyu kocha Pedro.
Pedro.
Alikuwa anamuelezea hapa Wakanda ni kocha ambaye hatabiriki. Ukiangalia Yanga inavyocheza na Fufuni, ukasema watavyoenda kucheza na Al Ahly watakuwa hivyo hivyo, ni uongo. Angalia Yanga tulivyocheza na FAR Rabat pale Zanzibar.
Farabati.
Ni tofauti kabisa nilivyokuwa naona FAR Rabat wanavyocheza na Al Ahly. Mpaka nikawa namwambia mtu hivi, Yanga kweli tumewafunga wa FAR Rabat au hawa ni wengine wanaocheza na Al Ahly? Kwa hiyo huyu kocha wetu ni kocha ambaye anajua kudance according to the tune. Tulivyocheza na Mashujaa na imani kabisa ataenda kutupangia kikosi kingine au kikosi kinaweza kikawa ni kile kile lakini akabadilisha uchezaji. Lakini haiondoi ukweli Al Ahly wako kwenye daraja kubwa kweli kweli.
Okay.
Ukiangalia wachezaji wao wanacheza national team ya Misri, wametoka kutolewa juzi kati tu hapa kwenye AFCON, ni wachezaji wa daraja kubwa kweli kweli.
La kubwa sana. Okay.
Kuna injuries za Al Ahly naona zimerejea. Kwa hiyo tunaenda kupata mechi kubwa nyingine, lakini kama hiyo mechi tutaokota alama, basi Yanga tutaenda robo finali.
Okay, Alikama anazungumzia pia kwamba mnaondoka, taarifa njema, hakuna mchezaji ambaye ana injury yoyote. Maingizo mapya the way ulivyoyaona, lakini sio hilo tu. Sajili pia ambazo zimefanyika. Damaro amesema amefunga, Depu jana ka assist na kufunga. Kuna on target na save ambayo ilifanyika jana na wale Mashujaa, rebound akanufaika Depu. Hiki ndicho ambacho kinawafanya ninyi muamini uongozi, yani muendelee kutengeneza imani na uongozi. Maana dirisha kubwa sajili zilizofanyika baadaye ikaonekana kama mpigo. Lakini leo kufanya sajili nyingine na zina deliver kwa wakati ni kinyume chake. Pia ukienda upande wa pili watu ni kama wamepoteza matumaini na uongozi. Hiki ndicho ambacho kinawafanya ninyi mtengeneze imani kubwa na uongozi wenu.
Of course, sasa kwa uchezaji wa Yanga wa jana, kwa sajili zinazofanyika, unaanza vipi kuukataa uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi na kamati yake tendaji? Ni watu ambao wamekuwa wakitufurahisha. Kinatoka chuma, kinaingia chuma.
Ingia chuma.
Wakati jana mechi inaendelea, nikawa nawaambia watu, mnazingatia hizi sabu za kocha wa Yanga. Anatoka Damaro anaingia Musa Balakonte, anatoka Boka anaingia Zimbwe, anatoka Kibwana anaingia ya Ukwasi.
Conte ya ukwasi.
Yaani hizi quality kuna watu mpaka wanazitamani. That's why sisi kwetu wachezaji wanaweza wakawa na struggle, lakini wakatoka timu nyingine wakaenda kuwa regular start. Nkane umemwona anaanza, Chama alitoka kwetu akaenda Singida akaanza, Kibabage alitoka kwetu alikuwa ni mchezaji wa kusubiri kwenye bench. Huko anapoenda mimi sio kocha, lakini huko anapoenda atakuwa anaanza wiki hadi wiki. Yanga tuna quality kubwa, na hiyo quality haiji tu. Hiyo quality inakuja kwa sababu kuna uongozi ambao uko haulali, unafanya kazi mchana na jioni. Na jana mimi nawapongeza Mashujaa.
Mashujaa.
Wamejua kucheza na muda. Waliweza kuivizia Yanga ambao haina Engineer Hersi jukwani, wakaja kucheza nayo. Yanga ikiwa na Engineer Hersi jukwani na Arafat na kamati yake tendaji, ujue basi wachezaji wakigeuka hivi pale KMC wakimuona engineer yule pale.
Ambaye alikuwa na Arafat. Wakimtizama.
Jana kama Hersi angekuwepo Okela alikuwa anafunga tatu.